Huku muhula wa kwanza ukiwa unaendelea katika shule mbalimbali humu nchini, wale wa madarasa ya kwanza hadi darasa la tatu wanaendelea na masomo kwenye mtaala mpya. Wanafunzi katika shule za kibinafsi wanaonekana kupiga hatua huku mtaala huo ukiyumba kwenye utekelezwaji katika shule za serikali. Lakini je, kipi kilicho tofauti kwenye mtaala huo ikilinganishwa na ule wa 8-4-4? Mwanahabari wetu Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Ni katika shule ya msingi ya Josu mtaani Githurai hapa jijini Nairobi. Masomo ya muhula wa kwanza yanaonekana kushika kasi, na ilivyo kawaida ya siku 5 za wiki, wanafunzi katika darasa hili la pre-primary 2 wako ange kusikiza kutoka kwa mwalimu wao. Katika darasa hili kwa mfano, hakuna kalamu na karatasi ama vitabu katika meza hizi za wanafunzi. Ninajaribu kujua ni kwa nini kinyume na awali hatuna kalamu na karatasi hizo katika meza za wanafunzi.
Books are there and the pens there and the pencils they are there, but during these first weeks, from week 1 up to week 7, they are supposed to do like oral works. And they do co-curricular activity like modeling, coloring. They are not supposed to write right now.
Kulingana na mwalimu Salome, mfumo mpya wa 2663 umeashiria kuzaa matunda, na iwapo utaeleweka na kutekelezwa vyema, basi utaimarisha hata zaidi kiwango cha masomo shuleni. Bi Mary ni mwalimu mwingine ambaye pia anafunza madarasa ya chini katika shule hii. Mbali na kwamba ameidhinishwa kuwapa mafunzo walimu wengine kuhusiana na mtaala mpya, anasema imekuwa rahisi kwa watoto kushika wanachofunzwa. Na je, iwapo hawaandiki wanafanyaje kazi za kufanyia nyumbani?
During homework, what we do, we give them oral questions so that the parent will read the question and then answer the child. When the learner, whatever the learner will answer, that the parent is going to write the whatever the child has said. So that when the child comes with the homework, we are going to see whether the child is able to express himself or herself at home.
Mapema mwaka huu, Waziri Amina Mohamed aliongoza kuzinduliwa na usambazaji wa vitabu vya mtaala mpya vilivyoidhinishwa na KICD kupelekwa shule tofauti, huku Wizara ya Elimu ikilenga kusambaza vitabu milioni 3 kufikia mwishoni mwa wiki hii. Na licha ya mfumo huu kuonekana kunawiri katika shule za kibinafsi, hali ni tofauti katika shule nyingi za serikali. Imebainika kwamba katika shule za kibinafsi, muungano wa wamiliki wa shule za kibinafsi umehakikisha walimu wao wamepitia mafunzo ya kiufundi kwa mipangilio yao binafsi. Kuna utepetevu hata hivyo kwenye utoaji wa mafunzo kwa walimu wanaofunza shule za serikali unaotishia kuyumbisha mtaala huo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.